Zao zimalizike, alafu ndio wakuje waende kwa debe. Lakini sasa wewe angalia sasa Tanzania, nchi ambayo imekaa kwa amani kwa miaka mingi sana, wewe ambaye uliinherit Pombe Magufuli marehemu, sasa saa hii angalia venye Tanzania imeanza kuharibiwa na tabia zako mbovu. Tabia za kidikteta Afrika zimepitwa na wakati. Saa hii ni wakati wa wananchi wanaangalia demokrasia. Wewe kubali, ukishindwa enda nyumbani, ukishinda apishwa. Lakini mambo unalazimisha wananchi kukaa na wewe. Na mimi nataka niambie Wakenya namna hii, nataka Wakenya wateremke pale boda pale Namanga pale, Mtanzania asiingie hapa Kenya. Akiingia Kenya, rudisha hao huko, waende wapiganie demokrasia huko wapate. Wakenya wa Tanzania wasikuje kujificha hapa Kenya ati wasa wanatoroka hapa, ni mahali pa kukaa. Walisema Kenya ni mbaya na wakatutukana tukashiba. Saa hii Wakenya tuteremuke, tufike pale Namanga, tufunge ile mpaka pale, si polisi, wananchi wenyewe. Ukiona Mtanzania anavuka anakuja hapa Kenya, mwambie rudi kwenu, rudi kwenu, endeni mharibu kwenu na mtengeneze demokrasia ya kwenu. Wapigane mpaka demokrasia ipatikane kule Tanzania. Na mimi nataka niambie Watanzania namna hii, Tundu Lissu ako ndani, na hii maandamano yenu saa hii venye naona imeshika moto vizuri kabisa, iko sawa. Andamana mpaka mufike pale prison, andamaneni mpaka mufike prison mahali Tundu Lissu amefungiwa. Chukueni, bomoa pale ndani, ingieni, chukueni Tundu Lissu, tangaze kama mshindi wa uchaguzi, because you have numbers and election is all about numbers. Chukueni watu wengi, hesabu watu wengi, pelekeni hawa watu waende prison huko chini. Wakishafika huko, tokeni huko na Tundu Lissu, alafu tuhesabu huyu mama amepata kura ngapi versus zile kura zitakuwa zimeenda kutoa Tundu Lissu ndani. From there, tangazeni Tundu Lissu kama president wa Tanzania. Mimi historia ya Tundu Lissu niko nayo. Rais John Pombe Magufuli, huyu marehemu huyu, mimi sitakanga mambo ya kusifu tu mtu marehemu na alikuwa mtu mbaya. Tundu Lissu alipigwa marisasi 9 na huyu Magufuli mwenye huyu mama alikuwa deputy wake. Hii tabia yenye huyu mama anafanya ni tabia ya Magufuli. Akapiga Tundu Lissu akaenda exile. Tundu Lissu amejificha exile, amejificha exile mpaka venye Magufuli amekufa ndio Tundu Lissu akarudi nyumbani. Amerudi nyumbani, huyu mama tena amemshika, anamweka ndani for no reason. Why are you doing that in Tanzania? We are Africans. Why are we fighting our fellow Africans? Leadership is not something permanent. Sijui kizungu kama mnasikia, wacha nijikaze na Kiswahili. Uongozi sio kitu ambacho utakana usema ni yako forever. Patia Mkenya Mwafrika mwenzako nafasi na yeye aongoze. Akishindwa ni sawa, akiongoza wananchi ndio wanachagua kiongozi. Wacheni kulazimishia wananchi viongozi ambao nyinyi wenyewe mnajua vizuri sana maybe wananchi hawawataki. Wewe Mama Suluhu Hassan, mimi nilikuwa nafikiria wewe ni mama umetulia. And I guess your advisor ni Jakaya Kikwete na amekumisadvise. Hiyo advice amekupatia ni advice mbaya sana, kwa sababu kwa saa hii Tanzania, saa hii dunia mzima inaangalia Tanzania. Tanzania nchi ambayo imekuwa na amani tangia from independence mpaka saa hii, tangu apate uhuru mpaka saa hii wamekuwa kwa amani. Lakini sasa uongozi ya mama, na mimi nakataanga mambo ya uongozi ya mama. Hata hapa Kenya nilikataa mambo ya kuongozwa na mwanamke. These people are very bad bwana. Uongozi ya mwanamke ni mbaya, ni mbaya. Mwanamke anaweza kukulilisha, mwanamke anaweza kukufanyia all sorts of discriminations, na hakuna mahali unampeleka kwa sababu hata hutamshika. So Tanzania, mimi nawaomba, andamana leo, andamana kesho. Ile siku unatangaza matokeo ya urais, chukueni maandamano, teremkeni mwende motoe Tundu Lissu, tangazeni kule Tundu Lissu ameshinda na namba ambazo mtakuwa kule nazo, alafu kujeni na Tundu Lissu mpaka Dar es Salaam kwenyewe, tangazieni yeye pale ndio tu na aapishwe, kwa sababu kuna hata na nguvu za kuapisha president pale Tanzania. Ndio Suluhu Hassan ajue kwamba demokrasia ya wananchi, demokrasia ya wananchi iko na nguvu zaidi kuliko nguvu za uongozi. Democracy, the people's democracy is more powerful than the power of an elected leader. So Mama Suluhu Hassan, ushaharibu nchi, ushaharibu sifa. Tanzania 2016 mambo kama hii karibu itokee, lakini kwa sababu Jakaya Kikwete alikuwa na nguvu zaidi za kijeshi, akalemea Edward Lowassa. Edward Lowassa alishinda John Pombe Magufuli.
Historia ya Tanzania inajirudia kwa sababu hii chama cha CCM inafikiria ya kwamba haiwezi shindwa. Wakati Jakaya Kikwete alikuwa na Magufuli, wakashindwa na Edward Lowassa, wakaweka Edward Lowassa ndani, wakamsumbua, wakamwibia kura. Magufuli akaapishwa. Ilipofika 2020, the main competitor wa Magufuli sasa hakuwa Edward Lowassa because Edward Lowassa became the prime minister now. Tundu Lissu akakuja sasa akuwe competitor wa Magufuli. Magufuli discriminated Tundu Lissu. Magufuli ali intimidate Tundu Lissu. Magufuli alihangaisha Tundu Lissu. Magufuli akahire polisi, wakapiga Tundu Lissu marisasi. Hata Tundu Lissu angekuwa marehemu saa hii. Ndiye akakimbilia exile. Alafu wewe mama, huyo the same same Tundu Lissu, badala ya kuwacha tu, hata heri aende kwa debe, labda uibe kura venye Magufuli aliiba kura. Wewe unaenda unachukua Tundu Lissu unaweka ndani, unachukua vikaragosi wako namna hii moja mbili tatu, unaweka kwa debe. Hadi sasa wale ndio your main competitors surely. Bwana, saa hii Waafrika si wajinga. Waafrika si wajinga venye walikuwa wajinga kitambo. Sisi tunajua chenye mnafanya. Tanzania mumeamuka. Na mtu asitoroke Tanzania aende kwa nchi nyingine. Wengine wakipigana, wengine waende wafunge mipaka. Kwa sababu inatakikana mkae ndani wote ndio mpate ushindi. Watu wakianza kutoroka Tanzania ati wanaingia Uganda, sijui wanaingia Zanzibar, wanaingia Malawi, hamtapata haki kwa sababu mtakuwa mnapunguza ile idadi ambayo inahitajika ndio mshinde hii vita. Kwa hivyo kila Mtanzania akae kwao. Sisi hapa Kenya tunaenda kufunga. Mtu asitoke, hata Watanzania wenye wako hapa Kenya, kesho asubuhi mkiamuka, anzeni kwenda kwenu. Ukiamuka kesho asubuhi, enda vita nyumbani. Pigana kule, mkishashinda, mkitoa ule mama, rudi Kenya. Hatuna maneno na nyinyi. Lakini kama huyo mama hajatoka, endeni tu mkae Tanzania, saidianeni na wenzenu. Watanzania wenye wako Coast, wenye wako hapa Nairobi, wenye wako Kisumu, wako Kakamega, anzeni kujipanga. Na sisi tutahakikisha mumeenda. Tunawatoa kwa manyumba. Muende mpigane vita huko kwenu. Sisi wakati tunakuanga na vita yetu huwa tunajipanga hivyo. Watu wetu hawaendange exile mahali. Watu wetu hawatorokeange kwa nchi nyingine. Tunang'ang'ananga peke yetu, tukilemewa tunakaa kwetu. Nyinyi Watanzania wenye mko kwa nchi zingine, anzeni safari ya kuenda kwenu, mupigane vita, mshinde. Ndio mtoke huko mwanze kuingia kwa nchi zingine. Na nchi zingine ambazo zinazingira Tanzania, msikubali refugees from Tanzania right now. Let them go back to fight for their country, because even the independence they are enjoying, wakina Julius Nyerere walipigana na Mjerumani, ndiye akatoka, ndio hawa wakapata, ndio wakapata independence. Kama wakina Julius Nyerere wangetoroka Tanzania, hawangepata uhuru. Kwa hivyo saa hii ndio mupate uhuru, lazima mukae Tanzania, mupiganie Tanzania kwenu. Msitoroke Tanzania, usiende Uganda, usiende Malawi, usiende Kenya, usiende Mozambique, kaa Tanzania. Ndio mupigane, huyu mama ajue kwamba ni nini mnataka. Ndio mshinde huyu mama. Mama atoke kwa kiti. Na siku ingine msiwahi weka mama kwa kiti. Hii saa hii naona mmejifunza sasa adabu. Hata sisi Kenya tumejifunzia kwenu. Hatutaweka mama. Hapa Kenya kama kuna mama anasimama, pole. Chenye tunaona Tanzania, hatuwezi thubutu hapa kuweka mama tena. Kwa sababu kama hii ndio tabia ya kina mama. Hii yenye naona hii. Hii ndio tabia ya kina mama. Ati ukae kwa kiti, uchukue mpinzani wako, ufukuze, uweke jela, uende kwa debe wewe peke yako, utangazwe mshindi. Surely ni Africans, tulikosea wapi? Waafrika tulikosea. Na nataka Tanzania to serve as an example. Tanzanians, don't give up. We are giving you a backup, lakini ya mdomo. Sisi hatutakuja kuwapigania, hatuwezi leta mkono zetu kule, kwa sababu sisi tena tunakuanga na maneno yetu, lakini yetu ni mzuri, tunaelewa. Ile yenu, kila mtu atoke na silaha, kila mtu ajivike nguo za kivita, ndiposa mkienda kuandamana, wengine waandamane usiku, asubuhi ikifika wakaenda kulala, wengine wametoka mchana. So mkuwe na shifts, hawa wakienda usiku, hawa wanaenda mchana. Ndio mama ajue kwamba hamchoki, kwa sababu labda atajipanga usiku kama mmelala, ajitangaze na ajiapishe. So msilale. The moment atajitangaza tu pap, tangazeni Tundu Lissu. Toeni Tundu Lissu kwa jela, toeni, mko na uwezo. Kenya hii hauwezi chukua kiongozi wa upinzani waweke jela, ati wafunge uchaguzi ikiendelea. Haki Kenya haiwezekani. Ataenda kutolewa jela na maandamano, aletwe na atangazwe. Kwa hivyo Tanzania, saa hii uchaguzi inaendelea. Endeni mtoe Tundu Lissu kwa prison.
Endeni mtoe Tundu Lissu kwa cell. Leteni Tundu Lissu akuje aapishwe, atangazwe kama yeye ndio kiongozi ya wananchi. Ikuwe kwamba wananchi wamechagua Tundu Lissu na mama mwenyewe amejichagua. Ndio sasa tuone sasa nani ako na nguvu. Na vitengo vya usalama nchini Tanzania, msitumike vibaya, kwa sababu wananchi wanalilia haki yao, haki ya mwananchi. You know, citizens sometimes they just want to feel that they have exercised their democratic right. That is number one. And that is the direct democracy. And in every 5 years, that is the only moment mwananchi huwa ana exercise direct democracy, demokrasia ya moja kwa moja. Kwa hivyo ukimnyima nafasi ya ku exercise demokrasia ya moja kwa moja, inamaanisha kwamba until another 5 good years ndio pia sasa atakuja kufanya hivyo. Unafikiria kutoka sasa miaka 5 ni lini? That is why Tanzanians wako na shida. Wanataka kwamba they want to exercise their democratic right, haki yao ya kidemokrasia. Kwa hivyo Watanzania, na mimi naomba tu hiyo maendeleo, hiyo maandamano iendelee hivyo hivyo. Paralyze everything in Tanzania. Paralyze the airport, paralyze the Tanzania Port Authority. You have to paralyze the Tanzania Revenue Authority. You have to paralyze tax collection. Yani kila kitu isifanye kazi. Ndege zisishuke kule Tanzania, pale pwani kitu kazi isiendelee, TRA kitu isiendelee, so that nchi isimame. Ndio huyu mama agundue ya kwamba Tanzania is not all about Mama Suluhu Hassan. Tanzania is all about other people. Kuna Watanzania wengine wengi sana ambao pia inatakana wapewe nafasi ya kuongoza Tanzania. Huyu mama alikuwa amenyamaza tu. Hata mimi sikuanga najua vice president wa Tanzania ni nani. Mpaka ile siku Magufuli alikufa, nikaona huyu mama akiapishwa. Nikasema huyu hata labda atakaa tu miaka 2 na apeane uongozi. Kumbe ilikuwa akae pale na udikteta. Na Jakaya Kikwete, hii makosa ni yako. And I am very sure Kikwete ataenda exile. Jakaya Kikwete amemislead huyu mama, na sasa kimeumana, najua atatoroka Tanzania. Ataacha huyu mama peke yake. I don't think kama huyu mama ako na idea ya kufungia viongozi wengine kwa jela. Yaani unachukuaje viongozi wengine unafungia jela? In fact, Tanzania kwa saa hii inaongozwa na Jakaya Kikwete, hata si huyu mama. Huyu mama ako tu pale kama puppet. Therefore, mama, tumia akili yako ya kuzaliwa. Kama kuna uchaguzi ambayo ilikuwa inaendelea, suspend. Useme ya kwamba there is nothing like election in Tanzania, tuta postpone, hawa viongozi wote watoke ndani, kesi zao zikuwe suspended kama wako na kesi ya kujibu, wote muende kwa debe. Wananchi wachague ni nani. Ukishindwa, umeshindwa, enda nyumbani. Ukishinda, utaapishwa. Lakini hii tabia umefanya, sasa hii Tanzania ndio hiyo inachomeka moto. Afrika mzima sasa hii macho yao yote iko Tanzania kwa sababu yako. Aibu gani hii? Aibu gani hii mnatuleteanga hapa Afrika? Alafu mnasema kwamba sijui Tanzania ndio nchi mzuri, sijui Tanzania iko na amani, sijui Kenya wanachoma kwao, sisi hapa kwetu tuko sawa. Sisi Kenya sasa tuko sawa. Tuko sawa kabisa, tumetulia. Sasa hii Tanzania nyinyi ndio hawa sasa mnachoma nchi. Na kwa sababu ya kuwa na uongozi mbaya. Na Afrika mzima ikubali kwamba demokrasia ichukue mkondo wake. Let everybody be given his own democratic right. Let everybody be exposed, be given a chance. Let citizens decide. What went wrong with Africans? Wacha kila mtu ajiweke kwa debe. Wacha kutoka Cameroon mpaka South Africa, mpaka Kenya, mpaka Tunisia, mpaka Senegal. Wacheni viongozi waweze kupea viongozi wenzao nafasi ya kuongoza. Hii mambo ya kufikiria kwamba if it is not me then it is me. You know that kind of autocracy iko outdated. It has got no chance in the current world because the generation we are having wants to see democracy. Hivyo tu, kubali watu waende kwa debe, kubali watu waende wapige kura. We better bargain on the outcome of the elections. We better start bargaining on the results. But people have to exercise their democratic right. Lakini sasa mkienda hii barabara tena Uganda, najua Uganda very soon mnaenda kwa uchaguzi, I think next year. Tena tabia kama hii iendelee. Uganda, wakati when you are going to elections, please let everybody be on the ballot. Let everybody exercise his or her democratic right through universal suffrage. From there, we can now bargain, we can now discuss on the subsequent electoral process.
But don't deny people a chance to go on the ballot. Hiyo imekuwa ni kitu mbaya sana, na nadhani inaishia Tanzania, haitasonga kwa taifa lingine lolote barani Afrika, kwa sababu Africans, we need new leaders. Huwezi kuwa unaongoza ati wewe tu ndio utakana tu uongoze. Ati yani naona watu wengine ati 40 years you are still a leader, 30 years you are still a leader, doing what? Kwani hizi nchi hazijazaa? Kwani wanawake wengine hawakuzaa? Kuna watu wamezaliwa na wako na ujuzi ya kufanya kazi, wapewe nafasi wafanye kazi. Kama itamlemea asonge, mwingine aingie. Ikimlemea asonge, mwingine aingie. Lakini hii mambo ya kusema ati lazima tu ni mimi, ati kwa sababu umekalia kiti unataka uchukue sijui jeshi mzima, kikosi cha polisi, sijui kikosi cha nini, unataka waende wapige wananchi. You are importing weapons to fight your citizens who are fighting for the democratic right. Very wrong. Very wrong. Na nataka viongozi wote Afrika wakashifu huyu mama, kwa sababu kitendo huyu mama amefanya ni kitendo mbaya sana. Viongozi wote Afrika ni vizuri wakashifu huyu mama, wamwambie hapana, that is not the way to go. Hata apigwe marufuku kutembelea nchi zingine, kwanza hapa Kenya asikuje, kwa sababu kikiumana pale Tanzania wanakimbilianga hapa Kenya. President Ruto, President William Ruto, usikubali Mama Suluhu akuja hapa, atakuharibia jina. Tayari jina ni mbaya kidogo kidogo, usiongeze jina tena iharibike. Wacha tutengeneze hii kidogo ikuje ikuwe mzuri. Usikubali huyu mama kuja hapa Kenya, atakuharibia jina zaidi. Itakuwa kama madikteta tena watasema wewe ndio mwalimu wake. Na wewe sijawahi ona ukizuia mtu kwenda kwa debe. Kwa hiyo mambo ya Tanzania, ambia huyu mama awachane na kutesa Tundu Lissu, awachane mambo ya uchaguzi na akae huko Tanzania. Chenye kitazaliwa Tanzania anyonyeshe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amekipea mimba. Kikizaliwa anyonyeshe. Asiseme sasa wao sijui naenda Kenya, sijui nini Kenya. Hapana. Sisi Kenya hatukaribishangi magaidi. Sisi Kenya hatukaribishangi wakora. Wakati nani alikuja hapa, si mlirudisha Besigye? Alikuja tu akasema hapana, sisi hatutaki mgogoro na nchi nyingine, mkarudisha Besigye kwao. Mtu asitoke Tanzania sasa ati Mama Suluhu Hassan hasa anakuja kujificha hapa Kenya. Alisema sisi Kenya tumechoma nchi yetu. Alisema sisi Kenya hatujui chenye tunafanya. Alisema sisi Kenya hatupendi nchi yetu. Asitorokee hapa. Na Watanzania wasitorokee hapa. Sisi tukae tu venye tuko na wakae venye wako. Kuna wakati mimi nakumbuka huyu Magufuli alipiga ng'ombe zetu marisasi, Uhuru akiwa president. Unajua kuna vitu tumetokea huku Tanzania mimi sitawahi sahau. Mang'ombe zetu za Watanzania, za Wamasai wa Kenya wakichunga pale kwa mpaka, zikapigwa marisasi na Magufuli. And he was unapologetic. Akasema yeye hacheza, hataki mambo ya vitu kutoka nchi nyingine ikuje kwake. Akashika kuku zetu. Kuku tu kuku. Huyu mtu wa Tanzania huyu akashika. So tumekuwa katika in a very bad relationship na Tanzania. Hata kuna huyu mama last year part one aka ban importation of maize penye tulikuwa tunachukua mahindi huko. Akaban, akasema no maize will be exported to Kenya. So Tanzania saa hii imefika sasa, ni wakati wenu. Kaeni hivyo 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 hivyo, msituumize kichwa saa hii. Kaeni kwenu, mpigane mpaka mpate ushindi. Hii ni kama moto imewaka kwa nyumba na unatoroka, tutakushika tukurudishe huko. Uhakikishe kwamba hiyo moto imezima ndio urudi uende ujikusanye na wenzako. Lakini kwa saa hii it is too early. You have never experienced this before. You know Kenyans are used to this, but I know with you, you have never experienced such, but now you are now experiencing it. And it is just at the beginning of this. You muta experience hivyo zaidi zaidi. Na mimi sitaki niwabembeleza ati oh, sijui itaisha inakuanga rahisi. Sio rahisi. It is not easy. Even the democracy we are having in Kenya, this is what happened in Kenya in the year 1992 during the multi-party system. Wakati Moi alikuwa amekataa ati chama ni moja tu. Sasa kama chama ni moja na ni KANU, so presidential candidate ni Moi. Hakuna mpinzani. Ilifanyika hapa Kenya. But it was not easy. People had to sacrifice their lives. People had to sacrifice their jobs. People had to sacrifice their money. People had to sacrifice their properties. Na wakahakikisha ya kwamba we are getting what we wanted. And now Kenya is a free democratic nation. So Tanzania, it is now your time. You know, hakuna haja mwambie kwamba nchi iko kwa mfumo ya vyama mingi, ili hali hizi vyama zinanyanyaswa kwamba haziwezi fika kwa debe. That is not the kind of political party democracy that we are talking about. If there is a political party democracy in Tanzania, then that party should be on the ballot paper with their key party leaders. Lakini sasa mnajiweka hawa watu ndani na mnasema kama ati mko kwa mfumo ya vyama mingi.
Inawasaidia aje? Bila Kenyans. And when Kenyans were fighting for this, you thought it was a joke. But now you can see now. Now citizens, Tanzanians, now they have to fight for it without leadership. Sijaona kiongozi mwenye amejitokeza na pigana na hiyo vita. Ni wananchi sasa, nyinyi wenyewe. Mkishapigana hiyo vita, endeni mtoe Tundu Lissu ndani, apisheni Tundu Lissu. Tangazeni Tundu, nilitamani sana Tundu Lissu aongoze Tanzania kuanzia 2020. Tangazeni huyu Tundu Lissu kwamba yeye ni president. Apisheni Tundu Lissu. You have powers. Mko na nguvu. Wacheni kujirudisha chini, mko na nguvu. Wacheni kutoroka, mko na nguvu. Choma hata kama ni kuchoma hiyo cell. Chomeni kabisa mpaka mama aseme yenyewe bana, nimekubali basi wacheni nimtoe. Choma vitu kwa barabara. Choma mpaka hata zile magari zenye zina, ukipata gari mbele choma. Moto ni ya free. Ndio usiku na mchana vita ikuwe Tanzania mpaka mpate uhuru yenu. You are not yet independent. You are not yet independent. You must seek for your independence. And this is the time. Kama hamutashinda hii vita leo, nawaambia huyu mama, huyu akitoka anawekea pale mama mwingine. Hii lazima mshinde hii. Haki mkiwacha huyu mama tena aongoze miaka ingine 5, mama mwingine ndiye anarudi hapo. Hatatoka, atawekea mama mwingine. So it is high time that you must fight this war and make sure that you are taking it to the end. And the better part of it, si kama Kenya venye tunapigananga wakati mwingine unapata ni vita ya viongozi. Sasa viongozi wakiitwa kwa meza, wananchi wananyamaza. Lakini Tanzania sasa ni wananchi. Hakuna mambo ya shuttle diplomacy ati nao kujeni tuongee hii kikundi na hii kikundi. Hakuna kiongozi amejitokeza. It is now about the citizens of Tanzania. So mambo ya kuo sijui endeni muite sijui Obasanjo, endeni mtafute sijui John Kufuor, awakuje watusaidie hii maneno tuongee. Hakuna cha kuongea, mnaongea na nani? Wananchi hawana kiongozi mwenye amewaambia endeni muandamane. So there is nothing like reconciliation. Whom are you reconciling with? Nobody. It is just you and the citizens of Tanzania. And therefore nobody is going to bring peace in Tanzania. Ni nyinyi wenyewe sasa. Na hii peace itapatikana tu wakati haki itatendeka. So don't await for anybody across the world mwenye atakuja kuwaunganisha. Nobody will come from anywhere in Africa mwenye atakuja kuwapatanisha. Hakuna mpatanishaji atakuja kule Tanzania kwa sababu hajui anakuja kupatanisha nani na nani. The only thing ni kwamba we are sounding a warning that just release Tundu Lissu atoke jela akuja participate kwa uchaguzi ambayo inaendelea Tanzania. Hiyo tu. Na kama hautamtoa, wananchi waende watoe Tundu Lissu na wahesabu zile kura zao na zako. Yule mwenye atakuwa mshindi ataapishwa. Thank you very much. Toka nchi nyingine ikuje kwake. Akashika kuku zetu. Kuku tu kuku. Huyu mtu wa Tanzania huyu akashika. So tumekuwa katika in a very bad relationship na Tanzania. Hata kuna huyu mama last year part 1 aka ban importation of maize benye tulikuwa tunachukua mahindi huko. Akaban, akasema no maize will be exported to Kenya. So Tanzania saa hii imefika sasa, ni wakati wenu. Kaeni hivyo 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 hivyo. Msituumize kichwa saa hii. Kaeni kwenu mpigane mpaka mpate ushindi. Hii ni kama moto imewaka kwa nyumba na unatoroka, tutakushika tukurudishe huko. Uhakikishe kwamba hiyo moto imezima ndio urudi uende ujikusanye na wenzako. Lakini kwa saa hii it is too early. You have never experienced this before. You know Kenyans are used to this, but I know with you, you have never experienced such, but now you are now experiencing it. And it is just at the beginning of this. You muta experience hivyo zaidi. Zaidi. Na mimi sitaki niwabembeleza ati oh sijui itaisha inakuanga rahisi. Sio rahisi. It is not easy. Even the democracy we are having in Kenya. This is what happened in Kenya in the year 1992 during the multi-party system. Wakati Moi alikuwa amekataa ati chama ni moja tu. Sasa kama chama ni moja na ni KANU, so presidential candidate ni Moi. Hakuna mpinzani. Ilifanyika hapa Kenya. But it was not easy. People had to sacrifice their lives. People had to sacrifice their jobs. People had to sacrifice their money.
People had to sacrifice their properties na wakahakikisha ya kwamba we are getting what we wanted. And now Kenya is a free democratic nation. So Tanzania, it is now your time. Hakuna haja mwambie kwamba nchi iko kwa mfumo ya vyama mingi, ili hali hizi vyama zinanyanyaswa kwamba haziwezi fika kwa debe. That is not the kind of political party democracy that we are talking about. If there is a political party democracy in Tanzania, then that party should be on the ballot paper with their key party leaders. Lakini sasa mnajiweka hawa watu ndani na mnasema kwamba ati mko kwa mfumo ya vyama mingi, inawasaidia aje? Bila Kenyans. And when Kenyans were fighting for this, you thought it was a joke. But now you can see now. Now citizens, Tanzanians, now they have to fight for it without leadership. Sijaona kiongozi mwenye amejitokeza anapigana na hiyo vita. Ni wananchi sasa, nyinyi wenyewe. Mkishapigana hiyo vita, endeni mtoe Tundu Lissu ndani, apisheni Tundu Lissu. Tangazeni Tundu, nilitamani sana Tundu Lissu aongoze Tanzania kuanzia 2020. Tangazeni huyu Tundu Lissu kwamba yeye ni president. Apisheni Tundu Lissu. You have powers. Mko na nguvu. Wacheni kujirudisha chini, mko na nguvu. Wacheni kutoroka, mko na nguvu. Choma hata kama ni kuchoma hiyo cell. Chomeni kabisa mpaka mama aseme yenyewe, bana, nimekubali basi wacheni nimtoe. Choma vitu kwa barabara. Choma mpaka hata zile magari zenye zina, ukipata gari mbele choma. Moto ni ya free. Ndio usiku na mchana vita ikuwe Tanzania mpaka mpate uhuru yenu. You are not yet independent. You are not yet independent. You must seek for your independence. And this is the time. Kama hamutashinda hii vita leo, nawaambia huyu mama, huyu akitoka anawekea pale mama mwingine. Hii lazima mshinde hii. Aki mkiwacha huyu mama tena aongoze miaka ingine 5, mama mwingine ndiye anarudi hapo. Hatatoka, atawekea mama mwingine. So it is high time that you must fight this war and make sure that you are taking it to the end. And the better part of it, si kama Kenya venye tunapigananga wakati mwingine unapata ni vita ya viongozi. Sasa viongozi wakiitwa kwa meza, wananchi wananyamaza. Lakini Tanzania sasa ni wananchi. Hakuna mambo ya shuttle diplomacy ati nao kujeni tuongee hii kikundi na hii kikundi. Hakuna kiongozi amejitokeza. It is now about the citizens of Tanzania. So mambo ya kuo sijui endeni muite sijui Obasanjo, endeni mtafute sijui John Kufuor, awakuje watusaidie hii maneno tuongee. Hakuna cha kuongea, mnaongea na nani? Wananchi hawana kiongozi mwenye amewaambia endeni muandamane. So there is nothing like reconciliation. Whom are you reconciling with? Nobody. It is just you and the citizens of Tanzania. And therefore nobody is going to bring peace in Tanzania. Ni nyinyi wenyewe sasa. Na hii peace itapatikana tu wakati haki itatendeka. So don't await for anybody, anybody across the world mwenye atakuja kuwaunganisha. Nobody will come from anywhere in Africa mwenye atakuja kuwapatanisha. Hakuna mpatanishaji atakuja kule Tanzania kwa sababu hajui anakuja kupatanisha nani na nani. The only thing ni kwamba we are sounding a warning that just release Tundu Lissu atoke jela, akuja participate kwa uchaguzi ambayo inaendelea Tanzania. Hiyo tu. Na kama hautamtoa, wananchi waende watoe Tundu Lissu na wahesabu zile kura zao na zako. Yule mwenye atakuwa mshindi ataapishwa. Thank you very much. Ikubali kwamba demokrasia ichukue mkondo wake. Let everybody be given his own democratic right. Let everybody be exposed, be given a chance. Let citizens decide what went wrong with Africans. Wacha kila mtu ajiweke kwa debe. Wacha kutoka Cameroon mpaka South Africa, mpaka Kenya, mpaka Tunisia, mpaka Senegal. Wacheni viongozi waweze kupea viongozi wenzao nafasi ya kuongoza. Hii mambo ya kufikiria kwamba if it is not me then it is me.
You know that kind of autocracy iko outdated. It has got no chance in the current world because the generation we are having wants to see democracy. Hivyo tu, kubali watu waende kwa debe, kubali watu waende wapige kura. We better bargain on the outcome of the elections. We better start bargaining on the results. But people have to exercise their democratic right. Lakini sasa mkienda hii barabara tena Uganda, najua Uganda very soon mnaenda kwa uchaguzi, I think next year. Tena tabia kama hii iendelee. Uganda, wakati when you are going to elections, please let everybody be on the ballot. Let everybody exercise his or her democratic right through universal suffrage. From there, we can now bargain, we can now discuss on the subsequent electoral process. But don't deny people a chance to go on the ballot. Hiyo imekuwa ni kitu mbaya sana, na nadhani inaishia Tanzania, haitasonga kwa taifa lingine lolote barani Afrika, kwa sababu Africans, we need new leaders. Huwezi kuwa unaongoza ati wewe tu ndio utakana tu uongoze. Ati yani naona watu wengine ati 40 years you are still a leader, 30 years you are still a leader, doing what? Kwani hizi nchi hazijazaa? Kwani wanawake wengine hawakuzaa? Kuna watu wamezaliwa na wako na ujuzi ya kufanya kazi, wapewe nafasi wafanye kazi. Kama itamlemea asonge, mwingine aingie. Ikimlemea asonge, mwingine aingie. Lakini hii mambo ya kusema ati lazima tu ni mimi, ati kwa sababu umekalia kiti unataka uchukue sijui jeshi mzima, kikosi cha polisi, sijui kikosi cha nini, unataka waende wapige wananchi. You are importing weapons to fight your citizens who are fighting for the democratic right. Very wrong. Very wrong. Na nataka viongozi wote Afrika wakashifu huyu mama, kwa sababu kitendo huyu mama amefanya ni kitendo mbaya sana. Viongozi wote Afrika ni vizuri wakashifu huyu mama, wamwambie hapana, that is not the way to go. Hata wapigwe marufuku kutembelea nchi zingine. Kwanza hapa Kenya asikuje, kwa sababu kikiumana pale Tanzania wanakimbilianga hapa Kenya. President Ruto, President William Ruto, usikubali Mama Suluhu akuja hapa, atakuharibia jina. Tayari jina ni mbaya kidogo kidogo, usiongeze jina tena iharibike. Wacha tutengeneze hii kidogo ikuje ikuwe mzuri. Usikubali huyu mama kuja hapa Kenya, atakuharibia jina zaidi. Itakuwa kama madikteta tena watasema wewe ndio mwalimu wake. Na wewe sijawahi ona ukizuia mtu kwenda kwa debe. Kwa hiyo mambo ya Tanzania, ambia huyu mama awachane na kutesa Tundu Lissu, awachane mambo ya uchaguzi na akae huko Tanzania. Chenye kitazaliwa Tanzania anyonyeshe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amekipea mimba. Kikizaliwa anyonyeshe. Asiseme sasa wao sijui naenda Kenya, sijui nini Kenya. Hapana. Sisi Kenya hatukaribishangi magaidi. Sisi Kenya hatukaribishangi wakora. Wakati nani alikuja hapa si mlirudisha Besigye? Alikuja tu akasema hapana, sisi hatutaki mgogoro na nchi nyingine, mkarudisha Besigye kwao. Mtu asitoke Tanzania sasa ati Mama Suluhu Hassan hasa anakuja kujificha hapa Kenya. Alisema sisi Kenya tumechoma nchi yetu, alisema sisi Kenya hatujui chenye tunafanya, alisema sisi Kenya hatupendi nchi yetu. Asitorokee hapa. Na Watanzania wasitorokee hapa. Sisi tukae tu venye tuko na wakae venye wako. Kuna wakati mimi nakumbuka huyu Magufuli alipiga ng'ombe zetu marisasi, Uhuru akiwa president. Unajua kuna vitu tumetokea huku Tanzania mimi sitawahi sahau. Mang'ombe zetu za Watanzania, za Wamasai wa Kenya wakichunga pale kwa mpaka zikapigwa marisasi na Magufuli. And he was unapologetic. Akasema yeye hacheza, hataki mambo ya vitu kutoka nchi nyingine ikuje kwake. Akashika kuku zetu. Kuku tu kuku. Huyu mtu wa Tanzania huyu akashika. So tumekuwa katika in a very bad relationship na Tanzania. Hata kuna huyu mama last year part one aka ban importation of maize penye tulikuwa tunachukua mahindi huko. Akaban, akasema no maize will be exported to Kenya. So Tanzania saa hii imefika sasa, ni wakati wenu. Kaeni hivyo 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 hivyo, msituumize kichwa saa hii. Kaeni kwenu mpigane mpaka mpate ushindi. Hii ni kama moto imewaka kwa nyumba na unatoroka, tutakushika tukurudishe huko. Uhakikishe kwamba hiyo moto imezima ndio urudi uende ujikusanye na wenzako. Lakini kwa saa hii it is too early. You have never experienced this before. You know Kenyans are used to this, but I know with you, you have never experienced such, but now you are now experiencing it. And it is just at the beginning of this. You muta experience hivyo zaidi zaidi. Na mimi sitaki niwabembeleza ati oh, sijui itaishi inakuanga rahisi. Sio rahisi. It is not easy. Even the democracy we are having in Kenya, this is what happened in Kenya in the year 1992 during the multi-party system.
Wakati Moi alikuwa amekataa ati chama ni moja tu. Sasa kama chama ni moja na ni KANU, so presidential candidate ni Moi. Hakuna mpinzani. Ilifanyika hapa Kenya, but it was not easy. People had to sacrifice their lives. People had to sacrifice their jobs. People had to sacrifice their money. People had to sacrifice their properties. Na wakahakikisha ya kwamba we are getting what we wanted. And now Kenya it's a free democratic nation. So Tanzania, it is now your time. Hakuna haja mwambie kwamba nchi iko kwa mfumo ya vyama mingi, ili hali hizi vyama zinanyanyaswa kwamba haziwezi fika kwa debe. That is not the kind of political party democracy that we are talking about. If there is a political party democracy in Tanzania, then that party should be on the ballot paper with their key party leaders. Lakini sasa mnajiweka hawa watu ndani na mnasema kama ati mko kwa mfumo ya vyama mingi, inawasaidia aje? Bila Kenyans. And when Kenyans were fighting for this, you thought it was a joke. But now you can see now. Now citizens, Tanzanians, now they have to fight for it without leadership. Sijaona kiongozi mwenye amejitokeza na pigana na hiyo vita. Ni wananchi sasa, nyinyi wenyewe. Mkishapigana hiyo vita, endeni mtoe Tundu Lissu ndani, apisheni Tundu Lissu. Tangazeni Tundu, nilitamani sana Tundu Lissu aongoze Tanzania kuanzia 2020. Tangazeni huyu Tundu Lissu kwamba yeye ni president. Apisheni Tundu Lissu. You have powers. Mko na nguvu. Wacheni kujirudisha chini, mko na nguvu. Wacheni kutoroka, mko na nguvu. Choma hata kama ni kuchoma hiyo cell. Chomeni kabisa mpaka mama aseme yenyewe bana, nimekubali basi, wacheni nimtoe. Choma vitu kwa barabara. Choma mpaka hata zile magari zenye zina, ukipata gari mbele choma. Moto ni ya free. Ndio usiku na mchana vita ikuwe Tanzania mpaka mpate uhuru yenu. You are not yet independent. You are not yet independent. You must seek for your independence. And this is the time. Kama hamutashinda hii vita leo, nawaambia huyu mama, huyu akitoka anawekea pale mama mwingine. Hii lazima mshinde hii. Aki mkiwacha huyu mama tena aongoze miaka ingine 5, mama mwingine ndiye anarudi hapo. Hatatoka, atawekea mama mwingine. So it is high time that you must fight this war and make sure that you are taking it to the end. And the better part of it, si kama Kenya venye tunapigananga wakati mwingine unapata ni vita ya viongozi. Sasa viongozi, let everybody be given his own democratic right. Let everybody be exposed, be given a chance. Let citizens decide. What went wrong with Africans? Wacha kila mtu ajiweke kwa debe. Wacha kutoka Cameroon mpaka South Africa, mpaka Kenya, mpaka Tunisia, mpaka Senegal. Wacheni viongozi waweze kupea viongozi wenzao nafasi ya kuongoza. Hii mambo ya kufikiria kwamba if it is not me then it is me. You know that kind of autocracy iko outdated. It has got no chance in the current world because the generation we are having wants to see democracy. Hivyo tu, kubali watu waende kwa debe, kubali watu waende wapige kura. We better bargain on the outcome of the elections. We better start bargaining on the results. But people have to exercise their democratic right. Lakini sasa mkienda hii barabara tena Uganda, najua Uganda very soon mnaenda kwa uchaguzi, I think next year. Tena tabia kama hii iendelee. Uganda, wakati when you are going to elections, please let everybody be on the ballot. Let everybody exercise his or her democratic right through universal suffrage. From there, we can now bargain, we can now discuss on the subsequent electoral process. But don't deny people a chance to go on the ballot. Hiyo imekuwa ni kitu mbaya sana, na nadhani inaishia Tanzania, haitasonga kwa taifa lingine lolote barani Afrika, kwa sababu Africans, we need new leaders. Huwezi kuwa unaongoza ati wewe tu ndio utakana tu uongoze. Ati yani naona watu wengine ati 40 years you are still a leader, 30 years you are still a leader, doing what? Kwani hizi nchi hazijazaa? Kwani wanawake wengine hawakuzaa? Kuna watu wamezaliwa na wako na ujuzi ya kufanya kazi, wapewe nafasi wafanye kazi. Kama itamlemea asonge, mwingine aingie. Ikimlemea asonge, mwingine aingie. Lakini hii mambo ya kusema ati lazima tu ni mimi, ati kwa sababu umekalia kiti unataka uchukue sijui jeshi mzima, kikosi cha polisi, sijui kikosi cha nini, unataka waende wapige wananchi. You are importing weapons to fight Your citizens who are fighting for the democratic right. Very wrong. Very wrong. Na nataka viongozi wote Afrika wakashifu huyu mama, kwa sababu kitendo huyu mama amefanya ni kitendo mbaya sana. Viongozi wote Afrika ni vizuri wakashifu huyu mama, wamwambie hapana, that is not the way to go. Hata wapigwe marufuku kutembelea nchi zingine, kwanza hapa Kenya asikuje, kwa sababu kikiumana pale Tanzania wanakimbilianga hapa Kenya. President Ruto, President William Ruto, usikubali Mama Suluhu akuja hapa, atakuharibia jina. Tayari jina ni mbaya kidogo kidogo, usiongeze jina tena iharibike. Wacha tutengeneze hii kidogo ikuje ikuwe mzuri. Usikubali huyu mama kuja hapa Kenya, atakuharibia jina zaidi. Itakuwa kama madikteta tena watasema wewe ndio mwalimu wake. Na wewe sijawahi ona ukizuia mtu kwenda kwa debe. Kwa hiyo mambo ya Tanzania, ambia huyu mama awachane na kutesa Tundu Lissu, awachane mambo ya uchaguzi na akae huko Tanzania. Chenye kitazaliwa Tanzania anyonyeshe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amekipea mimba. Kikizaliwa anyonyeshe. Asiseme sasa wao sijui naenda Kenya, sijui nini Kenya. Hapana. Sisi Kenya hatukaribishangi magaidi. Sisi Kenya tukaribishangi wakora. Wakati nani alikuja hapa simlirudisha Besigye? Alikuja tu akasema hapana, sisi hatutaki mgogoro na nchi nyingine, mkarudisha Besigye kwao. Mtu asitoke Tanzania sasa ati Mama Suluhu Hassan hasa anakuja kujificha hapa Kenya. Alisema sisi Kenya tumechoma nchi yetu, alisema sisi Kenya hatujui chenye tunafanya, alisema sisi Kenya hatupendi nchi yetu. Asitorokee hapa. Na Watanzania wasitorokee hapa. Sisi tukae tu venye tuko na wakae venye wako. Kuna wakati mimi nakumbuka huyu Magufuli alipiga ng'ombe zetu.